Naam, tumebahatika kutembelea Umoja wa Wajasiriamali wa Maua hapa Namanga, kama ambavyo unaweza kushuhudia huduma mbalimbali na shughuli mbalimbali zikiendelea, lakini wakiwa katika nyuso mbalimbali za kuomboleza kifo cha hayati aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na wao wanaomboleza, lakini wanaendelea kupiga kazi kama kawaida, kama ilivyokuwa desturi ya hayati Dr. John Magufuli kwamba hapa kazi tuna wao wanaendelea kupiga kazi. Tunaendelea kupata maoni mawili matatu ya wajasiriamali ambao wako eneo hili, na tutabahatika kuzungumza na mmojawapo aweze kutuelezea nini kinaendelea hapa. Lakini kama ambavyo nashuhudia, basi kazi zinaendelea, wengine wakiwa wamemuenzi kwa kuvaa picha zake na nini, mambo mengi yanaendelea hapa. Huu ni Umoja wa Wajasiriamali wa Maua hapa Namanga. Karibu sana tuweze kupata maoni yao, wanazungumziaje na shughuli gani zinaendelea hapa. Tunaye mjasiriamali mwingine hapa, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, lakini kipi kinaendelea na zaidi shughuli gani zinaendelea kwa sasa katika eneo hili.
Asante, naitwa Valentini Aule, ni mjasiriamali wa maua Namanga, na shughuli zetu ndo kama hivi mnazoona zinazoendelea hapa.
Unazungumziaje kifo cha hayati Dr. John Magufuli ambacho kimetukumba Watanzania, na umepokeaje wewe kama mjasiriamali?
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa maana alitujali sana watu wa hali ya chini, na hususan hizi biashara zetu hazijulikani, hazina masoko kama soko kuu la Kariakoo, soko kuu la ndizi. Tumejiweka tu sehemu hii ya shule, kwa hiyo hatuna hata soko. Sasa naye tulikuwa kwenye michakato, tungependa hata tungeonana naye atusaidie, atupatie ili na ili tupate hata soko, lakini akaturuhusu tusimame barabarani, ndo kama hivi tunasimama tunafanya biashara zetu, maisha yanaenda. Sasa kaondoka, sijui itakuwaje, mtihani shehe.
Una lipi la kuambia wajasiriamali wenzako ambao wapo wanaendelea na shughuli mbalimbali, na tumeshuhudia asubuhi wakati mwili wake ukijongea pale kanisani St. Peters, mkiwa mmejipanga njiani kwa upendo kabisa na mmemwaga maua, tumeona mmefanya tendo kubwa sana la upendo. Unazungumziaje hilo?
Mimi naona wajasiriamali wenzetu tufate tu nini kauli zake za Mheshimiwa Magufuli kuwa tufanye kazi, tusilale.
Na huduma hii unaweza kuambia watazamaji wetu inapatikana namna gani, kwa maana ya kama mnafanya deliver? Tumeona wengi wamezungumzia maua haya yanapatikana kwa huduma za maofisini, huduma za pongezi, huduma za birthday na kadhalika. Labda wateja wanaweza kupata huduma zenu kwa huduma ipi?
Huduma zinapatikana kwa njia nyingi tu, kwa sababu awali tulivyokuwa tunaanza simu za mkononi zilikuwa za tabu, basi wateja wanakuja hapa hapa, lakini sasa hivi kuna simu za mkononi na tunafanya hata online na tunafanya delivery, tukiwasiliana basi tunakuletea hadi ulipo.
Tunakushukuru sana. La mwisho kabisa, ungependa kuambia nini Watanzania kupitia msiba huu? Una neno gani la kusema kwao?
Kwa kweli naomba turithi yale mazuri aliyofanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu.
Tunakushukuru sana ndugu yetu Haule.
Asante, shukrani.
Asante sana. Basi yalikuwa ni maoni ya mjasiriamali mojawapo katika eneo hili la Umoja wa Wajasiriamali hapa Namanga. Tunashukuru kupata maoni mbalimbali. Kama ambavyo naona shughuli nyingi zinaendelea hapa, na asubuhi tumeshuhudia wajasiriamali hawa wakifanya tukio kubwa la upendo kabisa, wamejipanga barabarani wakati mwili wa Dr. John Magufuli ukipita pale, wakimwaga maua kama ishara ya upendo na ishara ya kumwaga. Tumeona tukio hili likifanyika siku ya leo. Tunawashukuru sana. Anayezungumza nanyi ni MC Nyaulingo, nyuma ya kamera yupo Wajina Henry Mavula, ndo tunawezesha jambo hili kukufikia kwa wakati huu.